From the wholesale market here at Wakulima Market and of course from the trading floor at the Nairobi Coffee Exchange. Our apologies for that mix-up earlier right there in the thing and the way we did things, but we are now back on stream and ready to take you along with our programming. Of course, the fact that we are staging here at the exchange means that today we are all about coffee in this segment, and a lot of the coffee that is drunk in this country, brewed and of course exported to many parts of the world, comes from one place in Nyeri County. We want to cross over right there where my colleague Carol Nderi has been on the standby for us, ready to bring us an update on just what exactly is happening on the ground and how that county has been showing resilience in the face of all the political, well, machinations that have been going on in recent times. Over to you, Carol.
A very good afternoon, Wakaba. We are in Nyeri County along the road leading to Nyeri Town. This is an area where there are many carpenters practicing their trade. Of course, we want to hear from them. How's the economy according to them? And have the recent developments that are the political developments, have they affected their trade or their businesses in any way, bearing in mind what has been happening politically? Just let's hear from them about the nature of the economy, how their businesses are faring. As I've said, as you can see, the area is expansive. If you want a nice bed here in Nyeri County, beautifully made tables, stools, and all kinds, sofa sets, TV stands. This is Waka area along the road leading to Nyeri Town. Let us just talk to some of the carpenters here. Habari yako? Unaitwa nani? Tuko kwa KTN News.
Naitwa Onyango, Onyango Steven.
Onyango Steven. Sawa, asante. Biashara inakupelekaje?
Si mbaya sana. Kuna changamoto mingi kiuchumi, si kama hapo awali. Yeah.
Unaona ni nini kimechangia pengine kwa faida kupunguka? Huenda ni matukio ya siasa ambayo yametendeka hivi majuzi, ama unafikiria ni kwa nini biashara haiko nzuri, haikupeleki vizuri?
Ni kulingana na hiyo uchaguzi wa hiyo ya siasa ya juu, ni kitu tulikuwa tunafikiria itakuja na iishe, na bado imekuja na bado inaendelea tu. So unapata kila mtu ajui nini itatokea hapo mbeleni, haezi kuja vile alikuwa anakuja hapo kitambo. Tuseme tu ni hivyo, tuongojee tu tuombe, lakini ile kitu tunataka amani. Yeah.
Sasa Onyango, tuseme kama pengine kwa siku ama kwa wiki, naona unatengeneza vitanda, viti, mauzo huwa yakoje? Ni nini unauza sana? Ni sofa sets, ni meza, ni nini haswa ambacho wenyeji au wanunuzi wanapenda kununua sana kutoka kwa duka lako hapa?
Okay, wananunua kila kitu kutoka kitambo, lakini saa hii biashara imerudi chini. Unaweza maliza hata wiki umeuza vitu kama 1 2 3, unaona. Lakini hapo kitambo ulikuwa unapata unaweza uza hata uko na demands za customer. Tuseme kazi imerudi chini kidogo. Yeah.
Tuseme kama hiki kitanda ambacho umekalia, hebu kidogo uniruhusu tukiangalie kitanda kama hiki unauza pesa ngapi?
Hiki naiuza 4,000.
4,000.
Yeah.
Okay. Sawa sawa, asante sana na kutakia kila laheri katika biashara. Oh, sawa eh? Okay, good afternoon, asante. Let us just get more views. Habari yako ndugu, wewe ni mwanabiashara, wewe ni seremala hapa ama ni mnunuzi, ni mteja?
Ni mteja. Lakini biashara ndio imeenda chini sana. Juu mwaka tumekuwa time ya elections kutoka April. Sasa biashara iko chini bado. Ni bado mimi nafanya biashara pahali lingine na iko sawa. Natumai next year itakuwa sawa. Tushamaliza maneno ya elections.
Umekuja kununua vifaa hapa, na kazi gani wewe huwa unafanya mahali pengine?
Mimi nafanya kazi ya stima. Na bado iko chini bado juu kuna ma contract saizi. Watu wako tu siasa kwa siasa. Sasa hapa nimekujia kitu fulani yangu. Nategea imaliziwe. But siku nzuri. Hali uchumi iko poa sana. Naam.
Kando na matukio ya siasa ambayo yameshuhudiwa Nyeri, sasa ungependa utawala mpya wa Nyeri unaweza kusaidia kwa njia gani? Yaani tunazungumza kuhusu gavana mpya, seneta, mawaziri, wabunge. Ni nini ambacho ukiwa mwenyeji hapa katika kaunti ya Nyeri, mambo ya uchumi, mambo ya biashara, kwa sababu hili ni eneo la biashara, ni eneo la kilimo, ungeweza kuambia nini?
Sasa mimi gavana yule ako sawa, kwanza ako sawa sana. Na ni mzuri kwanza vijana wapate matenda. 30% za vijana na women ni muhimu sana ili vijana waweze kujiendeleza kibiashara. Hasa lazima mtu akuwe employed, Self employment pia ni very important ili kusaidia uchumi pia ya Nyeri na ya Kenya mzima kwa jumla.
Okay, asante sana. Perhaps with our cameraman Clement Masombo, if we could move closer to the other carpenters who are just going about their business, perhaps if we could just move closer to them, kindly. Yeah, okay. All right, so that we can just get more views from them. Yeah, kindly. Yes. Okay, so as we've said, this is an area of trade. Carpentry, very expansive. This is Waka area, Nyeri County, just talking to some of the carpenters here to just understand what are the dynamics of their businesses. Habari yako? Tuzungumze hapa kwa KTN News. Tafadhali naomba usimame tu, pole kukusumbua, lakini wacha Wakenya wasikie maoni yako kuhusu biashara inakupelekaje. Unaitwa nani kwanza?
Mi naitwa Joel. Mi ni mfanyikazi wa hapa Waka. Mi huwa nachonga hizi miguu za kitanda.
Unachonga miguu ya kitanda. Naam. Na matukio ya siasa ya hivi majuzi yameaffect business yako kwa njia yoyote? Sababu uamuzi wa Supreme Court nini, mambo yamekuwa mengi kisiasa. Unaona kama matukio hayo yamekuathiri kibiashara au njia gani?
Kaa sasa tulikuwa kazi huku tulikuwa tunafanya watu wengi wamepotea. Unajua watu wengi hawakuwa kura zao si za huku. Walikuwa watafute pesa ya sikukuu. Sasa wanatafuta fare ya kurudi nyumbani.
Sawa sawa, asante sana. Nakutakia kila la heri. Wakaba, some views from the carpenters here at Waka area. Most of them saying business has gone down. Like the last carpenter we've just spoken to saying that the number of buyers has gone down. Some of them have moved to where they had registered as voters in anticipation of the election date, the new one that was announced by IEBC. Some just saying that the numbers are low and that they are not making as many sales as they were previously. But at most, they want peace to be maintained, even in light or against the background of what has been happening here in the country. Back to you, Wakaba.
Well, indeed, thank you very much. There, my colleague Carol Nderi coming to us from Nyeri County. The fact of the matter is that carpentry is indeed the backbone to a lot of the economic activity that goes on in this country. And just remind you that even Jesus Christ was a carpenter. On that carpentry note, we now come back to where we are.